Jana utakumbuka tulianza kitu fulani. Shanda rakabosha. Lazima tuombe tena. Najisikia kabisa kule mwishoni lazima tuombe tena. Yekoria baba basaka. Jana tulijifunza kidogo kwa habari ya ukiroho wa vita yetu. Tulijifunza kwa habari ya ukiroho wa vita yetu. Nikwambia tunaendelea na series ile ile ya silaha za vita vyetu, na nikakwambia kabla hatujaangalia silaha za vita vyetu, acha tuone kidogo kuhusiana na vita. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu sogea ukae mbele sasa, usikae mbali. Nikuone hapa karibu. Nikuone hapa karibu. Silaha za vita vyetu. Na jana nilikwambia kitu kimoja kikubwa, sijui kama ulikichukulia kwa uzito. Nikakwambia sakarabaya mandarabo shaka. Nikakwambia vita yetu ni vita ya kiroho. Na nikakupa mambo matano. Nikakwambia cha kwanza, kwa nini vita yetu ni ya kiroho? Ni kwa sababu sisi ni wa kiroho. Sisi ni roho. We are spirits. We are spiritual beings. Sisi ni viumbe vya kiroho. Na kwa sababu hiyo kupigana kwetu basi, au vita yote itakayoelekezwa kwetu lazima iwe ya kiroho. Au tukipigana lazima tupigane kiroho, kwa sababu vita vyetu ni vya nini? Ni vya kiroho. Na sisi ni roho. Lakini cha pili nikakwambia vita vyetu ni vya kiroho kwa sababu adui zetu ni roho pia. Mtu yeyote utakayemuona usimwangalie kwa jicho la mwilini. Yeye sio mwili, yeye ni roho inayofanya kazi nyuma ya huo mwili. Na hiyo roho, ukiweza kuishinda roho iliyoko ndani ya mwili, umeweza kuushinda mwili. Moja ya sababu watu walikuwa wanashindana na Legioni na hawakumweza. Biblia inasema kwenye Marko sura ya 5, Marko sura ya 5 anasema Yesu aliingia katika nchi ya Gerasi. Alipoingia katika nchi ya Gerasi, anasema alikutana na huyu ndugu ambaye watu walijaribu kumfunga mara nyingi kwa minyororo na kwa kamba. Maana yake watu walikuwa wanadili na mwili wa mtu, walikuwa wadili na ukiroho wa yule jamaa. Na kila walipomfunga Biblia inasema alikuwa anakata. Tafsiri yake ni kwamba kinachompa mtu nguvu sio mwili, sio mwili mkubwa unaofanya mtu awe na nguvu, na sio mwili mdogo unaofanya mtu asiwe na nguvu. Unaweza ukawa na mwili mdogo ila roho iliyoko ndani yako ndio roho ambayo inakupa nguvu. Biblia inasema si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali ni kwa roho wa Bwana. Maana yake roho wa Mungu ndo anayempa mtu nguvu ambazo kwa hali ya kawaida hata mwili wake hauna. Samsoni anawezaje kumuua simba? Samsoni ingekuwa siri ya nguvu zake ni mwili wake, wasingemuuliza siri ya nguvu zako ni nini. Mwili wake inaonekana kabisa hata mwili wake ulikuwa una oppose, uko kinyume na uwezo alionao. Kwa hiyo akiangalia wanakosa majibu. Sasa hiki kijamaa ni kidogo kidogo, kina nywele nyingi, nini siri ya nguvu zake? Ingekuwa ni mazoezi wangejua kabisa Samsoni tukimzuia asiende gym ana nguvu tena. Maana yake tukiweza kudili na ukiroho ulioko nyuma ya mwili wa mtu yoyote, huyo mtu tumemwangusha. Kwa hiyo Legioni atulinaye kwa njia ya kumfunga. Utamfunga na kumfunga na kumfunga, atakata kila aina ya kifungo. Unafikiri bila roho wa Bwana kuja juu ya Samsoni, Samsoni anaweza akakata zile kamba alikuwa anafungwa? Maana kumbe nguvu zetu sisi hasa, sisi watu wa Mungu na watu wa kiroho, hatupaswi kuangalia mwili kama chanzo cha nguvu zetu. Lazima turudi kwenye ulimwengu wa roho. Tutegemee ulimwengu wa roho. Yesu anawaambia watu hivi, anasema atakapokuja huyo roho wa Mungu, mtapokea nini? Mtapokea nini? Mtapokea nini? Kwa hiyo wewe nguvu zako hazitoki kwa mwili, zinatoka kwa roho. Na as long as una roho ya Mungu, sasa aina ya roho iliyoko nyuma yako inaamua aina ya nguvu itakayokuwa juu yako. Ukiwa na roho ya Mungu, maana yake utakuwa na nguvu za nani? Za Mungu. Ukiwa na roho ya giza, maana yake aina ya nguvu itakayokuwa nayo ni nguvu zinaitwa nguvu za giza. Powers of darkness. Na usimdharau shetani. Shetani ana nguvu, watu wa Mungu. Sitaki kuwadanganya. Shetani ana nguvu. Shetani hatuwezi kumdharau kwamba tukamchukulia kikawaida. Shetani ana nguvu. Yesu anasema hivi, anasema nimewapa nguvu, nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule muovu. Maana yake shetani ana nguvu na ziko nyingi. Mpaka Yesu anasema nguvu zote, maana yake ziko nyingi. Ana nguvu. Mahali pengine anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, anasema bali ni juu ya falme na mamlaka. Neno mamlaka kwenye ulimwengu wa roho hajatumia authorities, ametumia neno powers. Maana yake ni nguvu. Kuna nguvu. Shetani ana nguvu. Hatuwezi tukamdharau. Kwa hiyo hata yote utakayemuona pia shetani anamsaidia, atamsaidia kwenye ukiroho. Nguvu yote utakayoona mwanadamu wa mwilini anayo. Nguvu kwenye siasa, nguvu kwenye fedha, nguvu kwenye uchumi, eneo lolote atakalokuwa na nguvu, huyo mtu kuna roho inamwezesha. Hivi unajua kupata utajiri inahitaji nguvu. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata nini? Kumbe sio mwili wa mtu usikutishe. Kinachopaswa kukutisha ni roho iliyoko ndani ya mtu. Siku moja tukiwa kwenye kambi ya retreat hapa, tena ilikuwa maeneo haya. Ndugu mmoja baba alimuita hapa akaanza kumuombea. Mnakumbuka jana mmoja alikuwa very muscular, amejaza. Mnamkumbuka nyie watu nyie. Kwa amevaa t-shirt, amekata, sio amekata utani, amekata serious.
Wala wanaweza warudi kule kwenye kambi ya retreat ya mwezi wa 10, naweza kama mwezi wa 12. Mnakumbuka watu wa Mungu eh? Yule kijana wakati baba anaanza kumwombea, mimi nilikuwa nimesimama nyuma yake, mimi na Pastor Jordan, alishika ile t-shirt yake hivi, pap, kasaitoa kwenye mwili. Alafu sasa macho yangu yaliacha kumwangalia kwa sababu ningeendelea kumwangalia ningepoteza imani. Ikabidi nisogee pembeni kidogo nimwangalie baba atafanyeje. Wangapi mlikuwepo? Sasa natumia ule mfano ule ndugu ili nikuonyeshe sio mwili wako, bila sema mwili haufai kitu, roho ndio inayotia uzima. Yule jamaa hapa akaanza, baba akasema msimshike. Akasogea nyuma kidogo akasema kwa mamlaka ya jina la Yesu na kufunga. Baada ya hapo akamwambia haya chini chini chini. Tukaona jamaa ameshuka chini akaanza push up pu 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 pu. Baada ya muda akasema kwa jina la Yesu. Akaanguka hapo chini akaanza kuhema kama mzigo. Maana yake mwili wa mtu usikutishe. Mwambie jirani yako mwili wa mtu usikutishe. Lakini pia usiudharau mwili wa mtu. Unaweza ukaona mimi niko hivi ukafikiria ndo hivi nilivyo. Siko hivi. Mimi nikitembea ni jeshi limetembea. Unanionaje wewe? Unanichukuliaje hapa? Daudi wakati wanampeleka kumwajiri kwa Sauli mara ya kwanza, Biblia inasema wale watu walimjadili Daudi wakasema ni kijana tu mdogo mwenye macho mekundu, ni mdogo mdogo tu, lakini maajabu ya Daudi hayajakaa kwenye mwili wa Daudi, yamekaa kwenye kile kilichomjaza Daudi. Tangu alipowekewa mafuta, Roho wa Mungu alikuja juu yake. Na Roho wa Mungu alipokuja juu yake, kuanzia hapo Daudi alikuwa mbarika. Samsoni ambaye hawakuweza kumtumikisha mwanzoni kwenye mashamba yao ya ngano, safari wanamtumikisha kwa sababu roho iliyokuwa inampa nguvu ilikuwa imeondoka. Kwa hiyo nini kitakufanya uendelee kubakia na nguvu? Maintain uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Maintain. Maintain. Ukiweza ku maintain, you are powerful. Wewe una nguvu. Amen. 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 Ai, sasa nilikuwa naongelea kiroho. Kwa hiyo adui zetu pia wanaoshindana na sisi ni wa kiroho pia. Na ndio maana nimekuambia unapomwendea mtu yoyote, unapoliendea jambo lolote, address the spirituality behind that thing. Anza kushindana na ukiroho ulioko nyuma hilo jambo. Pambana na ni mtu unamwona ni shangazi, ni mjomba. Usimwangalie tu kama mjomba ni mnafiki. Pambana na roho inayomwendesha mjomba. Pambana na roho inayomwendesha. Na maisha, ulimwengu wa mwili unaendeshwa na ulimwengu wa roho. Vinavyoonekana vinaendeshwa na visivyoonekana. Kwa nini? Nikakwambia kwa sababu hata vinavyoonekana vimetokana na visivyoonekana kwa mujibu wa neno la Mungu. Maana yake jua unaloliona limetokana na kisichoonekana. Miti unayoiona ni Mungu alisema na Mungu ni roho. Maana yake kama Mungu alisema na Mungu ni roho, maana yake kinachoendesha ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa roho. Hatuwezi tukapuuzia ukiroho. Kama tunataka kumshinda ibilisi na kama tunataka kushindana kwenye siku za mwisho, lazima tuwe na nguvu, lazima tuangalie ukiroho kwenye kila jambo. Ndio kwa tafsiri nyingine ni kwamba kuna wale watu wanaweza kukwambia hivi, akakwambia yani huyu jamaa anajikuta yeye ni wa kiroho sana. Umewahi kusikia watu wanasema hivyo? Yeye kila kitu anakirohosha. Sisi tunarohosha kila kitu. Kwa sababu kila kitu ni cha kiroho. Mti ni wa kiroho. Wanasayansi wanaweza wakasema huu mti labda hauwezi kusikia. Huwezi kusikia ukiongea nao. Huu mti unadhani ukiongea nao kwa mtu wa mwili unaweza kusikia. Huu mti unasikia, ni wa kiroho. Mawe wanasayansi wanaita ni viumbe visivyo hai, lakini sisi tunaweza kuongea na milima na ikasikia. Yesu anawaambia watu hata nyie msiponisifu mawe yatapiga nini? Kelele. Maana yake hata mawe Yesu anaona kwenye ukiroho mawe yanaweza yakapiga kelele. Yanaweza yakaongea. Vile ambavyo wanasayansi walituambia sio viumbe hai, ni viumbe hai. Vyote vimetokana na ulimwengu wa roho na vinaweza kuendeshwa. Kwa hiyo mwenye nguvu kule kwenye ulimwengu wa roho, mwenye nguvu rohoni ndio anaweza kuviendesha vya mwilini. Vya mwilini vyote unavyoviona vinaweza kuendeshwa na mtu ambaye ana nguvu rohoni. Tunaweza kuambia mlima ng'oka ukang'oka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini pia jambo la tatu nikakwambia, la pili nikakwambia adui zetu ni wa kiroho. Jambo la tatu nikakwambia uwanja wetu wa vita ni ulimwengu wa roho. Anasema sisi tunashindana juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hilo eneo ni la muhimu sana. Kwa sababu ukitoka kwenye hilo eneo umetoka kwenye eneo lako la vita na kuanzia hapo umeshindwa. Tunashinda kwa sababu tumekaa. Na nikakupa moja ya siri kwamba siku ulipookoka, bila sema ngoja nikuonyeshe, mwanadamu akizaa ni kwamba kile kilichokuwa ndani yake kinatoka nje, si ndio? Mama akizaa si kwamba mtoto alikuwa ndani ametoka nje. Sasa Mungu akikuzaa ni anakutoa nje, unaingia ndani ya Mungu. Kuzaa kwa Mungu, tunaposema umezaliwa na Mungu, maana yake sio umetoka. Kuzaa kwa Mungu sio kama kuzaa kwa mama.
Kuzaa kwa Mungu anakutoa kwenye dunia, anakuingiza ndani yake. Ndio maana ndani yake tunakwenda, ndani yake tunaishi, ndani yake tunakuwa na uzima. Maana yake tumeingizwa ndani ya Mungu, tumefichwa. Anasema na uhai wetu tulikufa pamoja na Kristo. Anasema na kwa sababu uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Maana yake hata uhai wetu umefichwa katika Mungu. Nikakuonyesha jana, nikakwambia unavyotembea wewe, unatembea ukiwa ndani ya nani? Ya Mungu. Unavyoishi, unaishi ukiwa ndani ya nani? Ya Mungu. Unavyopigana vita, unapigana ukiwa ndani ya nani? Ya Mungu. Unavyoangalia pia matatizo yako, yaangalie kutokea ndani ya Mungu. Maana yake yaone kama Mungu anavyoyaona. Haujaona vyema kama hujaona kama Mungu anavyoona. Kwa hiyo uwanja wetu wa vita ni ulimwengu wa roho. Na ndio maana tunautumia vizuri ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho ndio kitakachokuwa matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Sio ulimwengu wa mwili unaoamua matokeo. Ndio maana nabii anaweza akakaa akasema hawa fulani na fulani watacheza na mpira utaisha 2-1. Unafikiri ameonaje 2-1? Kwa watu, ndio maana watu wa kimwili hawaelewi. Wengine wanaweza kaenda kwa mganga wakapangilia wakasema huu mpira tunataka tuwafunge 4-0. Kwa hiyo wakasindika pale kwa mganga wakafanya, wakimaliza wanaenda uwanjani wakiwa na confidence. Confidence yao inakuwa sio tu kwenye mazoezi yao, ni kwenye ukiroho ambao wameshajiandaa na kujipanga vizuri. Sema katika jina la Yesu. Kuanzia leo nakataa kupuuzia ukiroho wa mambo. Sema tena katika jina la Yesu. Kuanzia leo nakataa kupuuzia ukiroho wa mambo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata unavyoangalia ugonjwa, uangalie ugonjwa kama kitu cha kiroho. Yesu anakutana na mwanamke mmoja ambaye Biblia inasema alikuwa amepindana. Ukienda hospitali watakwambia pingili namba hii na namba hii zimepishana, au pingili hii na pingili hii zina shida, ndio maana umepindana. Lakini Yesu alipomwangalia akaona huyu mama ana pepo udhaifu, amemkalia. Yesu alikuwa ana address ukiroho kwenye kila tatizo alikuwa anakutana nalo. Wanafunzi wa Yesu wakati mwingine walikuwa wanajifunza, wanasema sasa Bwana, kwa nini sisi tumeshindwa kumtoa huyu pepo? Kwa nini sisi tumeshindwa kumtoa? Yesu anawaambia ni kwa sababu rohoni kiwango chenu cha kukusanya uwezo na nguvu ni kidogo. Anasema mambo haya, jambo hili halitoki bila kufunga na kuomba. Maana unapofunga na kuomba unazidi kujiimarisha rohoni, na kuna mambo mwilini yatakusikiliza kwa sababu rohoni umequalify. Sio tu kuokoka kunafanya uweze kila kitu. Kuna mambo hautayaweza bila hivi. Mfungo wa siku 50 tukuendeshe kutoka kwa 64 tukulete kwenye 50, na tukitoka basi baba atatupeleka kwenye ngapi tena? Na yote hayo ni kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Tunakwenda hata akisema tuendelee. In fact nikwambie tulifika siku kama 22. Nikauliza watu leo ni siku gani? Roho Mtakatifu akaniambia safari hii usihesabu siku. Safari hii mimi na yeye sasa, sio mimi na wewe. Mimi na yeye tutaendelea mpaka matokeo yametokea. Kwa hiyo safari hii sihesabu siku, na hesabu matokeo. Nikiona matokeo mimi ni kama Danieli. Danieli akifunga majibu yanaweza kaja siku ya kwanza lakini yakawa yamezuiliwa. Danieli aliendelea mpaka siku malaika wa Bwana alipokuja. Maana yake nitaendelea mpaka siku Bwana amefanya kitu. Kama wale watu waliopatana wakasema hatuli wala kunywa mpaka tumemuua nani? Paulo. Na jambo lazima lizaliwe. Sema jambo lazima lizaliwe. Sema jambo lazima lizaliwe. Kwa jambo la tatu pia nikakwambia, jambo la tatu pia nikakwambia, jambo la tatu pia nikakwambia, jambo la pili, jambo la tatu nikwambie uwanja wetu wa vita ni wa rohoni. Lakini kingine nikakwambia silaha zetu ni za kiroho. Silaha zetu ni za kiroho. Silaha zetu tunazotumia kwa ajili ya vita ni za kiroho. Our weapons are spiritual. Silaha zetu ni za kiroho. Anasema kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Anasema ingawa tunaendelea kwa jinsi ya mwili. Maana ile kuendelea kwa jinsi ya mwili sio kwamba sisi ni wa mwilini. Ni kwamba sisi ni roho, tunaishi katika mwili. Maana ingawa tunaishi katika mwili, anasema vita vyetu hatuvifanyi kutokea mwilini. Anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana yani mwili wako ni kama silaha yako ya vita. Mwili wako sio wewe, ni silaha yako ya vita. Kwa hiyo ukiwepo mwili unamshukuru Mungu, unautumia mwili wako kama silaha. Ndio maana wakati unaomba, unasema haya kanyaga kanyaga, unavyokanyaga mwili wako unautumia kama silaha. Kule rohoni panavunjika vunjika, panavunjika vunjika. Mstari wa 4. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili. Maana yake pia ukizileta silaha zetu mwilini utapigwa vibaya, utakufa. Si za mwili. Anasema bali zina uwezo katika Mungu. Mungu ni roho, maana yake zina uwezo katika roho hata kuangusha ngome. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Mungu ni roho, zina uwezo katika roho hata kuangusha ngome. Mstari unaofuata wa 5 anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Silaha zetu sio za kimwili.
Silaha zetu ni za kiroho. Maana yake unapotaka kushindana vita na sisi lazima, au na adui zako, lazima uhakikishe unazo silaha za kiroho. Na somo hili lengo lake kubwa ni kukuonyesha hizo silaha sasa za kiroho ambazo unaweza kuzitumia kushinda vita. Jambo la mwisho nikakwambia ufahamu unaohitaji ili uweze kushinda vita ya kiroho. Tunaposema vita vyetu ni vya kiroho, maana yake the understanding that you need, ufahamu unaohitaji ili uweze kushinda vita za kiroho, huo ufahamu ni wa kiroho. Ni ufahamu wa kiroho. Ndio maana lazima ni muhimu sana kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ufahamu huu ukiupeleka pale Judaism University, ufahamu huu unaweza usifanye kazi, wanaweza wakaupinga. Unatuambiaje eti kwamba tuzunguke Yeriko siku ya kwanza, tuzunguke hii ni Yeriko, tunaizunguka siku ya kwanza, alafu tunaenda kupumzika. Kesho yake tunarudi tena tunazunguka siku ya pili, alafu tunaenda kupumzika. Kesho siku ya tatu tunarudi tena, Jumatano hiyo sasa kama leo, alafu tunarudi kupumzika. Tunarudi tena Alhamisi tena Yeriko tunaizunguka tena siku moja. Eti hapo tunataka kubomoa ukuta. Hii mbinu utaipeleka kwenye chuo gani au kwenye kambi gani ya vita waielewe? Haieleweki. Mambo yetu hayaeleweki kwa mwili. Biblia inasema mambo haya hayatambuliwi na watu wa mwilini. Hayatambuliwi. Na hata ukijaribu kuwaelekeza utatumia nguvu sana, kwa sababu hekima ya Mungu kwao ni upuuzi. Maana ni kitu ambacho yani utatumia nguvu sana kumwelewesha mtu wa kimwili kwa habari ya namna tunavyoshinda kwenye vita. Eti siku ya saba tufike, hatuchukui bunduki siku hiyo, tunachukua kila mtu aje na vuvuzela. Yaani mfano siku moja ya mambo tunaichagua, kila mtu aje na kifaa chake cha kushangilia. Wewe njoo na tarumbeta, wewe njoo na vuvuzela, wewe njoo na pembe si ya kondoo, wewe njoo na nini, kila mmoja aje nacho. Tunashindana vita na adui zetu ambao wana silaha. Alafu siku ya saba zinapigwa pale, watu wanazunguka ule ukuta, wanazunguka mara saba ule ukuta. Ukuta unadidimia chini na wale watu wanapenya. Linawezekanaje jambo hili? Unahitaji ufahamu wa kiroho kushindana na ufalme wa giza. Unatuambiaje eti kwamba Yehoshafati anawaambia watu kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari kuanzia wa 20. Anawaambia watu wenzao wamejipanga kwa ajili ya vita. Wao wanaenda vitani, wametanguliza mbele kabisa. Hawajatanguliza makomando, wametanguliza waimbaji. Waimbaji wametangulia mbele. Ha? Acha tusome. Anasema wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje ya jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, muaminini Mungu, ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Maana kushinda kwetu vita pia kunaendana na imani yetu kwa Mungu, lakini kuwaamini pia watu wa Mungu. Nabii ni mtu yote ambaye ni kinywa cha Bwana, anaweza kukupa maelekezo ya namna ya kushindana vita. Akitoa maelekezo nabii, si tunafanya. Ni siku 50 za pigo la mwisho tunazichukua kama siku 50 za pigo la mwisho, na lazima safari tumalize kila kitu katika jina la Yesu. Mstari wa 21, mstari wa 21. Anasema naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema mshukuruni Bwana. Sio hata wanaimba moto umewaka moto. Unajua kuna wengine wanaweza wakatanguliza waimbaji mbele ili waimbe wapate munkari. Mzuka. Kuna wale wanaimba ili wapate mzuka, wanasema mzuka. Sasa hao wanatanguliza tena, sio tu wimbo, wimbo wa shukurani. Kama vile wameshinda. Unahitaji spiritual understanding, ufahamu wa kiroho. Na ufahamu wa kiroho usijaribu kutaka kuelewa, amini. Kuna wakati ukikaa chini ujaribu kuelewa, hautaelewa, ila we amini. Amini ya kwamba Mungu alichokisema hiki kinaweza kuleta matokeo. Unachukuaje chupa ya mafuta, unaenda kuomba vyombo kwa jirani yako, unaweka ndani, eti ujifungie ndani, uchukue kile kichupa cha mafuta, uanze kumimina wewe, mafuta yatoke bila kuisha. Unahitaji imani. Na ndio maana sisi hatueneni kwa kuona. Kuona ni kwamba kila kitu kiwe kimekaa vizuri, upangilie kila kitu vizuri, upangilie kila kitu vizuri, alafu ndio useme sasa hapa naenda, sasa hapa nitapiga hatua hapa, sasa hapa nitafanya hivi. Hatuendi kwa physical reasoning. Hatuendi kwa kureason vitu kwa akili, kureason vitu kwa ufahamu. Tunaenda vitu kwa sababu Roho akisema tunaenda. Unatuambiaje eti tuendelee mbele wakati mbele tunaona bahari? Bahari inapasukaje kwa kuinua tu fimbo? Mbinu za Mungu za kupigana. Bila sema njia, Mungu, kuna njia za wanadamu na kuna njia za Mungu. Anasema njia za Mungu ziko juu sana. Na kwa sababu ziko juu sana na mawazo yake yako juu sana, ukijaribu kutumia mawazo yako kuzifikia njia za Mungu au kuzielewa njia za Mungu, hautaelewa. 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 Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Haleluya. Sasa turudi hapo Turudi hapo. Kwa hiyo jambo la tatu nikakwambia, jambo la tano nikakwambia ni vita vyetu ni vya kiroho kwa sababu vinahitaji spiritual understanding. Vinahitaji spiritual understanding. Elisha anashindana na adui zake kwa kuwapiga upofu. Upofu ni silaha ya kiroho. Anaitumia kuwapoteza adui zake. Kesho tupata nafasi Tutaangalia silaha ambazo shetani anazitumia na yeye pia kushindana na watakatifu wa Mungu kabla hatujafikia ile kuona silaha za Mungu. Sasa leo tuendelee mambo machache. Leo tuongelee mambo. Kwa nini pia tunaongelea kuhusu vita? Kwa nini pia tunaongelea kuhusu vita? Ni kwa sababu pia ya nyakati tulizonazo. Nyakati tulizonazo. Tuko kwenye nyakati za mwisho. Kuna unabii wa siku za mwisho ulishaachiliwa kwenye neno la Mungu. Na ule unabii unaongea kwa habari ya vita vita tu. Unaongea kwa habari ya kupigana pigana tu. Anasema Yesu kwenye Mathayo 11 mstari wa 11 na 12. Anasema katika uzao wote wa mwanadamu sijaona mtu aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji. Na mstari wa 12 anasema ufalme wa Mungu wapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Na wenye nguvu watafanyeje? Sio tu wenye nguvu wataupata. Sio kuupata, ni kuuteka. Kuteka maana yake ni unatumia nguvu. Yaani mambo ya Mungu, achana kushindana na ibilisi. Chochote unachokiendea kinapatikana by force, by power. Ukiwa legelege kwenye siku za mwisho, wewe ni mtu ambaye hautakuwa na chochote. Utakuwa ni Lazaro aliyeokoka, anampenda Mungu na anamwamini Yesu, lakini ni maskini wa kutupa, anayesubiri wengine wale, alafu na yeye ndo wale. Mimi nimekataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nilimwambia Bwana, safari sio watumwa watapanda kwenye farasi na mimi nitatembea kwa mguu. Nakataa kwa jina la Yesu. Mimi nitapanda kwenye farasi na watumwa wataenda kwa mguu vile vile kama inavyotakiwa. Sio wakati mimi nitakula kwa shida. Nianze kuwaza nitakula nini, nitavaa nini, na injili sasa nitafanyaje kuhusiana na injili sasa? Nitawaza saa ngapi roho za watu zinaokolewaje? Nitaandaa saa ngapi ujumbe? Nimwambia Mungu, mimi kama kuna mambo ambayo unaweza ukayapa maua na ndege wa angani ukawapa ambayo hawafungi, hakuna siku wanaitisha mfungo wa siku 70, wanafunga kwa ajili ya kupata chakula, wao unawapa. Mimi sitahangaikia chakula, sitahangaikia kuvaa. Safari hivyo vitu nimeviacha kabisa. Nikamwambia Mungu, safari hii sasa mimi nitafocus na ufalme. Nitafocus na kuomba, nitafocus na kufunga, nitafocus na kuhubiri injili. Na hayo mengine ninaamini. Nimeanza kuishi kwa practical. Mwanzoni Mungu alianza kunijaribu, ananijaribu, inafika wakati wa kula, inafika wakati wa kula hauna hela. Nikawa najua sio kwamba Mungu hajaiona imani yangu, ila Mungu ananijaribu kwanza. Kwa hiyo kuna siku inapita nzima nimefunga. Sio nimefunga kwa sababu nimeitisha mfungo. Nimefunga kwa sababu nilikuwa na imani ya kula jioni. Na chakula hakijaonekana. Baba anasema alikuwa na nywele ambazo zile nywele ukiziangalia, ukikutana nayo unaweza kusema huyu mhubiri anapenda kuwa na nywele ila ni hana hela ya kunyolea. Anaitisha mfungo, hela ya kufungulia na yenyewe inahitaji maombi. Yaani mbali kwamba yuko maombi ya kufunga, ila ili apate pia na hela ya kufungulia jioni inahitaji maombi. Na imani isiyojaribiwa haijaanza kufanya kazi bado. Kwa hiyo kuna wakati lazima Mungu atakujaribu. God will try you. Nilikufundisha juzi Mungu anajaribu mioyo. Si nilikufundisha juzi? Nikamwambia Mungu anajaribu nini? Mioyo. Sasa ngoja tuende tena, ngoja tuende tena. Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 ule mstari wa kwanza. Twende hapo haraka haraka, Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 ule mstari wa kwanza. Acha nisome kwenye Biblia yangu. Anasema hivi. Shadabarabarabara. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 ule mstari wa kwanza. Aya. Anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Okay, twende ni Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Anasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Anasema there shall be perilous times. Nyakati za hatari. Majira ya hatari. Ukitupatia version yote ya Kiingereza, labda tuwekee Amplified. Tujaribu kuona kwenye Amplified ameongeleaje, na labda utatupeleka pia The Passion Translation na nyingine, ili uone hizo nyakati za hatari. Anasema but understand this, maana yake lielewe hili. Hakikisha unalielewa vizuri hili ambalo nataka kuelezea sasa. Usisome tu hapo, hakikisha unalielewa hili nataka kuelezea. Anasema but understand this, that in the last days dangerous times, dangerous times, nyakati sio za hatari tu, za kuhatarisha. Anasema of great stress and trouble. Nyakati ambazo stress sio kuna stress, kuna great stress. Stress zilizokuwa za kawaida. And trouble, trouble ni majanga, ni matukio, ni mambo mazito mazito. Mambo mazito. Hata ungekuwa mtu wa Mungu kiasi gani, mambo mazito yako njiani. Na ninachomshukuru Mungu wetu ni kwamba ameahidi hata tukipita kwenye moto, kwenye moto sio tunakaa, sio tunateketea, ni tunafanyeje? Tunapita. Tukiliona bonde la uvuli wa mauti tunaliona, lakini tunajua hata kwenye hilo tunafanyeje? Tunapita. Mwisho wetu sio mwisho wa hali tunayopitia. Ile ni hali.
Na hali in fact kama basi sisi hatutapita, basi yenyewe inabidi ipite ituache. Sisi tukiwa tumeendelea kubakia tumesimama. Anasema of great stress and trouble. Anasema will come difficult days that will be hard to bear. Maana yake nyakati ambazo zitakuwa zina magumu ambayo itakuwa ni ngumu kuyastahimili, hard to bear. Itakuwa ni vigumu kustahimili. Lakini nampenda Yesu wa Galilaya kwa kuwa Yesu hajatuacha peke yetu. Hata katika hizo nyakati bado unabii wa neno lake unasema ya kwamba mwanzo wetu ulikuwa ni mdogo, mwisho wetu ungeongezeka sana. Hata katika hizo nyakati anasema hivi Yesu ya kwamba hata katika hizo nyakati, hizo siku zenyewe amezifupisha kwa ajili ya watakatifu. Maana yake hazitakuwa nyingi. Haya unayoona tunapitia ni ya kitambo kidogo tu, baada ya muda hatutayaona tena. Mungu anamwambia Musa, wa Misri unawaona leo na jeshi lake na Farao hautawaona tena kuanzia leo. Nasi tunatangaza kwa neno la Bwana ya kwamba yale ambayo yanaitaabisha Tanzania leo hayataendelea kuwepo tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale maadui wa kazi ya Bwana, wale maadui wa ajenda ya Bwana ambao tunawaona leo hawataonekana tena baada ya mwezi huu, baada ya mwaka huu, kwa jina la Yesu. Tunalo neno la unabii ambalo linatutia nguvu. Tunaye Mungu ambaye bado anasema njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo ikizidi kung'aa. Ninaendelea kung'aa, ninaendelea kung'aa. Kadri siku zinavyozidi kwenda mimi ninazidi kung'aa. Anasema katika siku za mwisho, unabii mwingine kwenye Isaya. Au tupatie pia tafsiri nyingine. Okay, tupatie tafsiri nyingine labda ambayo na yeye anaweza kama ameelezea kabla sijaenda kwenye Isaya 60 mstari wa kwanza, wa pili. Aya. Hii ni the Passion Translation. Anasema listen to my correction. The Passion Translation. Okay. Hallelujah. Anasema, okay. Anasema, but you need to be aware that in the final days. Hizi ndio siku zao za mwisho mwisho. Siku za mwisho nazongelea hapo ni siku za mwisho ambazo Yesu alizitabiri za kurudi kwake. Lakini pia naongelea siku za mwisho za taifa lote ambalo linataka kuhama msimu mmoja kwenda msimu mwingine. Naongelea pia siku za mwisho ambazo lazima tufike mahali pa kusitisha upande wa mabaya ambao ulikuwa unaendelea, tufunge hicho kitabu, tufungue kitabu kipya. Hata mama anayetaka kujifungua, siku za mwisho zina namna yake. Kuna namna atakuwa anaendeshwa kwenye siku za mwisho hujawahi kuona. Zinakujaga na kasheshe zake. Zinakujaga na kitu kinaitwa utungu wa kuzaa. Anasema mwanamke anapozaa mtoto, wakati akiwa anakaribia kuzaa anakuwa na huzuni, anakuwa na utungu, anakuwa na uchungu unamwendesha. Baada ya kuzaa anasema anakuwa na furaha kiasi kwamba haikumbuki hata ule uchungu wa kuzaa kwake, hakumbuki tena. Na kuonyesha kwamba hakumbuki tena, ndio maana kwenu mpo watano. Uwezo. Umenielewa uwezo? Turudi kwenye neno la Bwana. As but you need to be aware that in the final days the culture of society as will become extremely fierce. Hii ni hatari iliyopitiliza. Extremely fierce and difficult for the people of God. Maana ni watu wa Mungu tu. Ila kwa wale wengine, unajua kwa nini inakuwa ngumu kwa watu wa Mungu? Ni kwa sababu kwenye sisi sio hapa. Sisi hapa tunapita, kuna mahali tunaelekea. Na japo tunapita, lazima kuna vitu vifanye, kuna madude lazima tuyaamshe. Kuna mavitu makubwa lazima tuyafanye. Anza kuwa na maono makubwa, mtu wa Mungu. Tunapoelekea kwenye Tanzania mpya, moja ya kitu kingine kitakusaidia ni kuwa na big vision, maono makubwa. Watu wakasema kwamba hapa duniani tunapita, kwa hiyo fedha na mali ni vitu na vyenyewe vya kupita. Ni kweli vinapita, lakini vipite na kwako. Vikupitie. Ha? Ha? Hey, kabisa hata kagari ushinde kwa hata na kagari. Kagari tu kwa kutokea pale kujia hata kanisani kweli kagari kabisa. Ushinde kwa hata na nyumba za kupanga hapa hapa Dar es Salaam kabisa, hapa hapa ukose kiwanja hapa. Kuna kama viwanja vimeisha basi kuna watu wahame, sisi tujenge. Wahame, wahame. Ngoja sasa watu waseme sasa mchungaji huyu ana wivu. Pasa twende Isaya 60 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 60. Lakini mimi nasema kweli lazima kuna watu lazima wahame. Ili sisi tujenge. Yaani viwanja kama bado havijajaa basi tutachukua. Lakini kuna watu lazima tuwahamishe hapa. Lazima tuwahamishe. Kanisa fulani lilijengwa mahali kwenye kiti cha enzi cha shetani. Maana yake ni mambo mawili. Tung'oe kiti cha enzi cha shetani, tupande kanisa. Yaani kwa mfano pale Kariakoo pale, Mungu atusaidie tuje tubomoe mdude wa kanisa pale, mega church fulani pale. Tutawangoa watu tupande kanisa. Tutangoa kiti cha enzi cha shetani tuweke kanisa. Wao wataondoka mjini warudi vijijini. Wanasema wahubiri wa siku hizi mnakimbilia mjini, mnahama vijijini, mnaacha vijijini, vijijini ndio kwenye watu, ndio kwa nini? Sasa sisi tumetuma mjini. Sisi ni wa mjini. Sisi ni wa mjini, usituambie habari zako. Sisi ni wa mjini.
Wewe unadhani Yesu baada ya zile siku 40 za kukaa kule nyikani alibakia kule nyikani? Yohana ndo huduma yake ilikuwa ni ya kule nyikani. Yesu huduma yake alijaribu siku 40 nyikani ikashindikana, ikabidi arudi mjini. Haja afuate watu, haja atafute watu. Sisi mi mjini, mi kijijini hamna bwana. Basi tutapeleka mjini huko kijijini. Na in fact baada ya muda mfupi Tanzania yote itakuwa ni mjini. Tulazimishe tu, mnakimbilia kimbilia mjini, mnataka hela. Sisi hatutaki hela, tunataka roho za watu, na hao watu wako mjini. Wewe mbona uko mjini? Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Anasema na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mstari wa pili. Utukufu wa Bwana umekuzukia, mstari wa pili. Anasema maana tazama, giza litafunika dunia. Giza. Tuko kwenye nyakati ambazo giza, tunavyoongelea giza, giza hatuongelei hali. Hatuongelei hali. Darkness is a person. Giza ni kitu, ni roho, ni mtu. Angalia giza likikaa mahali kinachotokea. Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 8. Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 8. Nataka nikupruvie kwanza kwa neno la Mungu ya kwamba giza, darkness is a person, is a spirit, ni roho, ni kitu, ni kiumbe. Kama wewe unaitwa nuru, hebu imagine bila ya kuitwa wewe ni nuru. Maana yake kama wewe ni nuru, kuna mtu pia ni nini? Ni giza. Anasema kwa maana zamani ninyi, hiyo Waefeso 5:8, anasema kwa maana zamani ninyi mlikuwa nini? Giza. Sisi zamani tulikuwa nini? Kwa hiyo unavyoongelea giza, we are not talking about seasons, kwamba hii ni usiku. Giza sio usiku. We, tikisa jirani yako mwambie, we, giza sio usiku. Kama we ni wa kiroho, giza sio usiku. Usiku umekuja kwa ajili ya kutenganisha majira. Mchana na usiku vinafanya inakuwa siku moja. Kumsaidia mtu apambanue kwamba hili jambo nimelifanya leo, siku ya kwanza imeisha. Anahesabu siku ili wakati wa kujifungua ufike, anajua sasa nimemaliza miezi 8, bado siku kadhaa. Maana yake usiku umekuja tusaidie kwa ajili ya kuhesabu muda. Lakini darkness is a person. Inawezekana kabisa ni mchana na jua linawaka, lakini ufalme wa giza ndio unatawala. Anasema hivi, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, sio mlikuwa na giza. Sisi zamani tulikuwa nini? Giza. Anasema bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana, basi enendeni kama watoto wa nuru. Haya, sasa hivi wewe ni nuru. Ukiingia mahali popote giza linapaswa kukimbia. Giza linapaswa kuondoka. Giza linapaswa kuachilia mji. Giza linapaswa kuachilia ofisi. Ukiingia kwenye ofisi yoyote giza lazima liachie kwa jina la Yesu. Anasema hata giza likishindana na sisi haliwezi kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini pia kitu kingine nataka nikuonyeshe. Anasema hivi, kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 10 mstari wa 21 hadi ule mstari wa 23. Mungu anamtuma Musa kwenda kwenye nchi ya Misri. Angalia giza kama mtu likiwepo mahali, nini kinatokea? Au giza wakati wote likiwepo mahali, nini kinatokea kwenye ile eneo? Nini kinatokea kwa hao watu walio kwenye ile eneo? Anasema Kutoka 10:21, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe na giza juu ya nchi yote ya nini? Ya Misri. Alafu nini kinatokea? Watu wapapase papase gizani. Maana yake giza linapokuwepo mahali popote, watu wanaanza kubahatisha. Leo anajaribu nyanya, zinashindikana. Kesho anajaribu dagaa, zinashindikana. Anaacha dagaa, anahamia kwenye mkaa. Giza maana yake likiwepo mahali, watu wanakuwa hawaoni njia. Giza lote ambalo linataka kuifunika Tanzania, tunakuamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia. Hebu sema achia. Sema kila giza juu ya taifa la Tanzania tunakuondoa kwa jina la Yesu. Giza achia. Giza achia. Hatutaenda kwa kupapasa papasa. Kanisa halitaenda kwa kupapasa papasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sisi tutaiona njia, na kwa sababu tayari tunalo neno la Bwana la unabii kwamba huu ni mwaka wa Tanzania mpya kuanza, na hilo neno ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu. Hatutakwenda gizani. Neno hili limefanya nuru mbele yetu kwa jina la Yesu. Tutaona njia na tutaenda kwa haraka na kwa wepesi kwa jina la Yesu. Mstari wa 22, angalia mstari wa 22. Sio tu kwamba giza anafanya watu wapapase papase, wana waende kwa kubahatisha bahatisha. Yaani unabahatisha we mpaka uje ujipate umeshajaribu vitu 20 vikashindikana. Ulijaribu pharmacy ukaacha. Ukajaribu kukopesha watu, ukakopesha baada ya muda ukaacha. Ukajaribu weka zote. Baadaye sasa unasema sasa hapa nahisi Mungu ameniita. Mimi ni wa madhabahuni. Hapa nahisi Mungu amefanyaje? Na wakati huo una miaka 55. Unaanza unaelekea kuitafuta 60. Giza likiwepo mahali watu umri unakwenda. Na unajua ile kupapasa papasa ni kwamba pia ili upapase lazima kuna muda unatumika, si ndio? Maana yake na muda pia unazidi kwenda. Tafsiri yake ni kwamba giza likiwepo mahali kuna majira na miaka ya watu inazidi kuliwa na kuteketea.
Mstari wa 22 anasema basi Musa akaonyesha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene. Sema giza nene. Hilo neno giza nene lipigie mstari kama Biblia ni ya kwako, nitakuja niliunganisha na kule kwenye Isaya. Giza nene, gross darkness. Giza nene. Sema giza nene. Sema giza nene. Haya, twende malizia hapo. Anasemaje katika nchi yote ya Misri muda wa siku ngapi? 3. Sasa angalia madhara ya giza, mstari wa 23, tunaendelea tena. Mstari wa 23. Anasema hawakupata kuonana mtu na mtu. Giza linakuja linaleta disunity, au linaweza kufanya mtu asionane na wasaidizi wake wa hatima. Giza likiwa mahali, disunity inaanza kutokea. Upate watu wa kuunga mkono. Watu mnatawanyika. Hakuna mtu anamuona mwenzake. Tafsiri yake ni kwamba ukitaka kutafuta watu wa kusaidia kwenye jambo lako, hauwaoni. Watu ambao Mungu lakini pia kingine sio kwamba giza litafanya usiwaone, lakini pia hata na wao wakitafuta ili wakuone hawakuoni. Kama bora anaweza kawa anaimba. Anaimba, kuna mtu anatakiwa aje atoe hela afadhili nyimbo zake zitoke studio. Kwa sababu yuko kwenye giza, yeye hawezi kuwaona wale watu, lakini pia na wale watu wakimtafuta hawamuoni. Giza linakutenga na watu wa hatima. Giza linakutenga na wafadhili ambao Mungu angewainua kwa ajili ya maisha yako. Giza lazima liondoke. Alafu anasema sio tu kwamba giza linafanya mtu asionane na mwenzie. Anasema maana hapo hata hapo weka mtu ambaye anapaswa kuoa au kuolewa. Jamaa anaweza akawa yupo lakini wewe uko gizani. Au yeye yuko gizani. Kwa sababu uko nuruni unaweza kumuona, lakini yeye kukuona sasa na yenyewe pia ni changamoto. Alafu anasema wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa. Giza linaleta stagnation. Mkwamo, unabakia hapo hapo kila unachofanya. Unaanza kujenga nyumba, ikifikia level tu kama ya madirisha, tayari madeni unayo zaidi ya 20. Safari hii inabidi uhame na mji kabisa, ukimbie. Tafute mji mwingine wa kuhamia. Unaanza tu kufanya jambo fulani, baada ya kuanza kufanya ndio magonjwa yanaanza kuandama kupita maelezo. Ni wewe na hospitali, wewe na, imefika mahali mpaka daktari akikuona anakujua kwa jina kabla hata hujajitambulisha. Inafika mahali mpaka madaktari wanaanza kukukwepa, huyu naye msumbufu msumbufu, kila siku anaumwa anaumwa, vitu vyenyewe anaumwa hata havionekani. Hujawahi kuona hiyo hali? Unafikia mahali una shida mpaka watu wanakukwepa. Au mtu ambaye anafikia mahali ana shida mpaka akionekana tu kwa mbali. Na watu wana neema ya kuonekana haraka. Hata akiwa katikati ya watu 50, Anaonekana kwa haraka. Kwa hiyo kuna mtu atamuona tu, fulani yuko pale, siendi tena. Anagairi kwenda. Hakikuona wewe, anaona kuombaomba, anaona kutiatia huruma, msaada, msaada, unahitaji msaada, msaada. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kijasiri sema na kijeshi jeshi, nakataa kwa jina la Yesu. Maana yake giza linafanya watu wabakie sehemu moja. Wanaweza wakaonekana wana juhudi, lakini ni watu wanaopapasa. Hakuna kitu cha maana watarudi nacho kwenye kupapasa. Malizia hapo, anasemaje? Anasema hakuna mtu aliyetoka, anasema wala kuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Maana yake giza kale linazidi kukaa. Kadri tunavyozidi kuwaacha hao waovu waendelee kukaa, maana yake tunaendelea kubakia hapa hapo. Na ikitokea sana muda pia unazidi kwenda. Na hasara kubwa tunazidi kuipata, inawezekana tukazidi kuporomoka zaidi. Anasema giza pia linapokuwepo. Okay, nitamalizia na hiyo. Anasema lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Nikuonyeshe giza huwa linakuwa na marafiki. Popote giza linapoenda, nimekuonyesha marafiki zake ni hao. Marafiki wa kwanza ni hao, kunakuwa na kutokuonana kati ya mtu na mtu. Inakutenganisha na watu wako. Rafiki wake wa pili, giza ni stagnation, mkwamo. Maisha yako yanakuwa yanaenda kwa shida shida. Rafiki wa tatu wa giza nimekuonyesha hapo ni kupapasa papasa, maana yake ni kubahatisha bahatisha. Ukiona vijana wengi wa Tanzania wanabahatisha bahatisha, kuna giza linataka kuifunika nchi. Sasa hivi mpaka wanawake wanabeti. Mambo ya hatari sana haya. Wamama sasa hivi wenyewe pia wanabeti. Na siku hizi kwa sababu wamerahisisha, hata wale wenye visimu vya kubonyeza bonyeza na button zile wameshawawekea na menu, piga ngapi ngapi ngapi, ingia, una kamia 5 kaa kule kwenye simu na kenyewe piu. Na sio tu hivyo, sasa hivi hata matelevision na maredio tulikuwa tunaamini na wenyewe wameweka, kuna vipindi vya kubeti, mtu apewe milioni 5, wamesomba hela za watu kwa njia hiyo. Ni giza hili. Hatujatumwa kuishi kwa kubahatisha. Mungu anasema nasi tutasikia sauti nyuma yetu ikisema njia ni hii. We are not, hatujatumwa kubahatisha. Ndio maana Mungu anataka atuongoze. Taifa lisipoongozwa na Bwana, watu wataendelea kubahatisha. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza huwa linatembea nao marafiki wakubwa wawili. Ukiwa, utupu, ukiwa, utupu. Na tunajuaje kwamba ni marafiki wawili wa giza? Mstari wa 3 Mungu ana address giza. Kabla ya ukiwa Kabla ya utupu. Maana yake adui mkubwa hapo alikuwa ni giza. Na giza akavutia ukiwa na utupu. Subiri mimi nielezee ukiwa na utupu kwa tafsiri yangu. Naelezea kwa sababu nafundisha nafundisha baba sio ameniambukizaje hiki kitu bwana. Utupu maana yake ni sawa na chupa ya maji. Ukishachukua ile chupa ya maji, ukanywa maji, baada ya hapo unafanyeje? Chupa unafanyeje? Unajua kwa nini unaitupa? Ni kwa sababu iko tupu. Utupu maana yake ni kutokuwa na kazi. Unakuwa mtu ambaye anakuwa watu hawakuhitaji tena. Yaani vile vitu vya thamani vilikuwa ndani yako vimeshachukuliwa. Hauna chochote cha thamani wala cha hazina ndani yako. Vyote vimeshafyonzwa. Utupu, hauna chochote. Sasa hivi nikwambia hapo, leta 20,000 hapa. Yaani sasa hivi imetokea hapa, tumekukamata hapa, tukamwambia wewe bwana toa 20,000 hapa ya ujenzi tusaidie kumaliza kanisa, utatutolea mifuko yote. Ona, ona, ona. Ona. Unajua kuna mtu mpaka ajielezee ana ni mpaka atoe nini? Mifuko yote. Ona, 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 ona. Huyu ni mtu ambaye anasumbuliwa na hiyo utupu. Giza liko juu yake. Ona, ona. Atakutolea mpaka mfuko wa shati. Ona, ona, ona. Sina chochote, sina, sina, sina. Utupu unamsumbua. Lakini pia twende hapa anasemaje? Na giza lilikuwa, anasema na ukiwa. Mimi nikasema hivi ukiwa, ukiachana na tafsiri nyingine, utuwekee labda amplified, ukiachana na tafsiri nyingine, ukiwa ni mtu akiwa mkiwa ni mtu ambaye hapati watu. Yaani yuko yuko tu, yani ni kama ile Biblia inasema anayemtegemea mwanadamu atakuwa kama fukara jangwani. Yuko yuko tu kama mtu ambaye yuko peke yake. Unaweza kukuta majirani wenzake wanakula vizuri, wanalala vizuri, ila yeye maisha yake ukimwangalia huelewi kabisa huyu mtu vipi. Giza limemfunika, amekuwa mkiwa, hana mtu wa kumsaidia. Anasema the earth was formless and void. Anasema oh a waste and emptiness. Giza linapokuwepo linaleta hiyo formless, kutokuwa na umbo. Una umbo. Yaani mtu akiangalia maisha yako ya tafsiri aelewi aanzie kukutafutia wapi, akumalizie wapi. Yaani uko huko tu. Uko huko tu, mtu fulani uko huko tu hivi. Alafu anasema oh void, niyo hamna kitu, huna kitu ndani yako, utupu. Anasema oh a waste, maana yake unakuwa kama takataka. Anasemaje? And emptiness. Hiyo unakuwa wazi, hauna chochote ndani yako. Anasema darkness was upon the face of the deep. Leo tunakataa giza katika jina la Yesu. Nasema leo tunakataa giza katika jina la Yesu. Nasema tena leo tunakataa giza katika jina la Yesu. Lakini turudi kwenye Isaya yetu sasa, Isaya yetu 60 mstari wa pili. Isaya 60 mstari wa pili anasema giza litafunika dunia. Na hii giza nimekuambia ni watu. Unaposhindana na shetani, shetani yuko ndani ya watu. Maana yake automatically tukisema tunashindana na shetani kama kanisa, na nani nikueleze, shetani yuko ndani ya watu. Kuna watu utaona wana react baada ya maombi yetu. Na hao watu wata react kwa sababu shetani anatenda kazi ndani yao. Shetani anaishi ndani yao. Shetani yupo. Kama ambavyo mtu akimsema Yesu au akafanya jambo fulani kinyume na Bwana, wewe utajisikia vibaya na utajisikia kureact. Ndivyo ambavyo tunavyompiga shetani. Yaani hata hapa tukisema shetani tunakuvunja vunja, kuna mtu akisikia ya maombi anaumia. Anatamani kureact kwa sababu ni mwana wa Ibilisi. Mwana wa Ibilisi. Anasema natazama giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za. Inavyoonekana giza ambalo litafunika dunia na giza ambalo litafunika watu ni magiza mawili tofauti. Watu watafunikwa na giza kuu. Kwa Kiingereza anasema darkness will cover the earth. Maana kama giza litafunika dunia. Kwa Kiingereza anasema for in fact darkness will cover the earth. Anasema and deep darkness. Ndio ile giza nene, na kazi ya giza nene ndio ile nimekuonyesha kule, kufanya mtu asionane na mwingine. Kanisa hili na kanisa hili wasielewane. Dhehebu hili na dhehebu hili wasielewane. Chama hiki na chama hiki wasielewane. Ukiona haya ujue kabisa there is the very deep darkness. Tafsiri nyingine anasema very gross darkness. Anasema in deep darkness will cover the peoples. Watu watafunikwa na giza nene. Anasema but the Lord will rise upon Jerusalem. Tunachomshukuru Bwana ni kwamba ni kweli tunaona giza, lakini Mungu ameinuka. Mungu ameinuka. Mungu ameinuka. Tanzania, Bwana yuko pamoja nawe. Tanzania, Bwana yuko pamoja nawe. Amekufunika kama nuru katika jina la Yesu. Na Mungu akiwepo mahali, yeye ndiyo jua la haki. Anasema jua la haki litawazukia. Tanzania unazukiwa na jua la haki katika jina la Yesu. Tanzania unazukiwa na jua la haki katika jina la Yesu. Tunatangaza na nuru yako kupitia maombi haya ya kufunga. Isaya 58 mstari wa 8 anasema na nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Tanzania tunatangaza mapambazuko yako yamefika. Mapambazuko yako yamefika. Sema amina ya nguvu sasa. Sema amina ya nguvu tena. Sema katika jina la Yesu. Mapambazuko ya Tanzania yamefika kwa jina la Yesu.
Anasema kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 16, anasema na watu wale waliokaa gizani nuru kuu imewazukia. Tunatangaza Watanzania ambao mlikaa kwenye giza, giza la siasa, giza la uchumi, giza lolote lile, giza la huduma, giza lote, tunatangaza nuru kuu imeizukia Tanzania, na nuru hii imekuja ili mtie kila mtu nuru. Hii ndio nuru halisi iliyosubiriwa kwa miaka mingi. Tunatangaza kwa neno la Bwana ya kwamba hata kama giza litaangukia wengine, halitakuangukia wewe kwa jina la Yesu. Wewe una nguvu dhidi ya kila giza, kila giza la utekaji, kila giza la magonjwa, kila giza la uvamizi, kila giza lolote la skendo na kuchafuliwa. Tunatangaza hilo giza kama kanisa, tunapenya kwa jina la Yesu. Hakuna giza la kuiweza kanisa. Giza kama mtu hautatuweza kwa jina la Yesu. Giza kama kikundi cha watu hamtatuweza kwa jina la Yesu. Giza kama hali, giza kama mazingira ambayo tunatengenezewa hayatatuweza kwa jina la Yesu. Hii ndio ile nuru ambayo Bwana amesema giza lilishindana nayo na halikuweza. Hakuna giza la kutuweza, hakuna giza, hakuna giza, hakuna giza. Natangaza kwa neno la Bwana katika jina la Yesu ya kwamba hakuna giza la kutuweza. Muda wote mimi ni wapo ulimwenguni, mimi ni nuru ya Tanzania. Muda wote ni wapo Tanzania, mimi ni nuru ya Tanzania. As long as I'm alive, I am the light of this country. Kadri baba yetu aendeleavyo kuwapo, yeye ni nuru ya taifa hili. Kadri Masihi wa Bwana anaendelea kuwapo, yeye ni nuru ya taifa hili. Na tunatangaza majira ya giza kufunika Tanzania yameisha kwa jina la Yesu. Hatunalikunja giza kama shuka, hatunalikunja giza kama blanketi, hatunaliondoa juu ya taifa hili kwa jina la Yesu. Giza achia, giza kama mtu hatuna kuondoa kwenye nafasi, giza kama watu hatunawaondoa kwenye nafasi. Haya ni majira ya nuru, haya ni majira ya nuru, na Bwana amesema juu ya Tanzania, na iwe nuru. Let there be light, let there be light in politics, let there be light. Hakule bungeni na iwe nuru, hapo kwenye ofisi ya serikali na iwe nuru, na iwe nuru kwa jina la Yesu. Kwenye hicho kiti cha uongozi na iwe nuru. Hebu tangaza kwa neno la Bwana, hatangaza na iwe nuru, hatangaza na iwe nuru. Tanzania inuka uangaze, nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tanzania, haya ni majira yako. Yakanda baba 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 shanda ranta baba basaka yakada bada bada ba. Hakuna kutangazia giza la magonjwa ndani ya Tanzania, muda wako umeisha. Giza la uchawi ndani ya Tanzania, majira yako yameisha. We are here to judge, hatumekuja kukuhukumu. Giza umekaa vya kutosha, hatumekuja kukuhukumu. Achia Tanzania ionekane kama nchi zenye haki duniani. Achia Tanzania ionekane, achia, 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 achia. Kama kanisa la Bwana, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu tunaiwasha taa ya taifa hili tena. Kama kanisa la Kristo tunaiwasha taa, taa yetu imepata mafuta tena, naye ni majira ya kuangaza tena. Tunaita nuru, njoo, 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 njoo. Neno la Bwana limesema ya kwamba ni zamani tulikuwa giza. Giza, wewe ni wa zamani. Giza na marafiki zako, wewe pamoja na utupu, wewe pamoja na ukiwa, ondoka, achia nchi. Giza tunakuamrisha wewe pamoja na mauaji, ondoka, achia nchi. Giza tunakuamrisha wewe na watu wako, wewe na watu wako, achomoka, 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 achia, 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 achia nuru kuu ilizukie taifa. Achia kule bungeni tunazuka, wana wa nuru tunazuka, wana wa nuru tunazuka, watoto wa nuru tunazuka. Hatunatokea kwenye biashara, hatunatokea kwenye vyombo vya habari, hatunatokea kwenye kila mlima wa ushawishi. Watoto wa Mungu tunatokea, hatunatokea, tunatokea. Sharabababa. Tunatangaza giza halitaongelewa tena. Habari zenu, muda wa kuongelea umeisha, muda wa kuongelea umeisha, muda wa kuongelea umeisha. Amepatikana Masihi wa Bwana ambaye amebeba nuru halisi na amekuja kumtia kila mtu nuru. Kila Mtanzania receive light. Pokea nuru, pokea nuru, pokea nuru. Macho ya Tanzania yalikuwa yamepofushwa na Mungu wa dunia hii ambaye ametia giza kwenye akili zao, giza kwenye akili. Tunakuamrisha achia, achia macho ya Tanzania, macho ya mioyo yatiwe nuru, macho ya mioyo yatiwe nuru, macho ya mioyo yatiwe nuru. Giza kwenye fikra, giza kwenye akili, giza kwenye maamuzi. Achia, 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 achia. Rakapa zakata rakatwa
Ninarudi kwenye nafasi yangu. Hakuna watu ambao Bwana ananiambia walifanya kuwa nuru ili wakae juu ya mlima. Nakaa juu ya Tanzania, naiangaza Tanzania, narudi juu ya kiango, nakaa juu ya kiango, nakaa juu ya mlima, mahali pale ambapo Bwana amesema nitasimama, nasimama mahali hapo, nasimama kama taa, kama taa isiyozimika. Hata sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ili iendelee kuwepo Tanzania, ni lazima taa iendelee kuwaka. Biblia inaniambia wakati ule, Samueli wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, anasema hakukuwa na neno la Bwana na mafunuo yalikuwa ni adimu. Lakini ananiambia Samueli akalala na taa ya Bwana bado ilikuwa inawaka. Tunaiwasha taa ya Bwana, tunaiwasha taa ya Bwana. Let the light prevail. Acha nuru ya Bwana iangaze, acha nuru ya Bwana iangaze, acha nuru ishinde. Haya ni majira ambayo wana wa nuru wanashinda, wana wa nuru wanashinda. Giza linaanguka, giza linaanguka, linaanguka, linaachia. Achia viti mlivyokuwa mmechukua, achia nafasi mliokuwa mmechukua, achia ndoa mliokuwa mmechukua. Giza wenye uchumi, achia giza, achia, achia. Radabadabadabadaba sharabababa rakanabaka yatananaba lakapariata eshatarada lakaniakaporia rebobobobs yandaradada. Hatunaamrisha achia giza kwenye siasa, achia, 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 achia. Wewe giza uliokuwa unapewa nguvu na kafara zao, hizo kafara tunazifuta kwa damu ya mwanakondoo. Wewe giza uliokuwa unawashwa na damu za watu, hatuna kuchomoa. Achomoka, chomoka, achomoka, chomoka, achomoka, chomoka. Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu anasema, na jua la haki litawazukia. Jua linazuka, jua linazuka, jua linazuka, jua linazuka, jua la haki linazuka kwa jina la Yesu. Anasema kwenye Yoeli sura ya 2 mstari wa 2, rakababababa, Yoeli 2:2, manda rakabababa mashada badabadaba, anasema na watu wao rakababa, anasema kama mapambazuko yakitandazwa juu ya mlima, hao ni wakuu. Kama mapambazuko yakitandazwa juu ya mlima, hao ni wakuu. Tunatandaza, hatunatandaza, tunaingia, hatunaingia kila mahali, hatunatandazwa, hatunaingia kwenye madini, hatunatandazwa, hatunaingia kila mahali, hatunaingia kwenye biashara, hatunaingia kwenye viwanda, hatunatandazwa, hatunaingia kwenye mbuga za wanyama, hatunatandazwa. We go everywhere. Oh Tanzania, we occupy you now. Tanzania tunakufunika, Tanzania tunakufunika. Rakababababababa shadada radababababa manda rakabababa ekata baba. Bwana amesema na iwe nuru Tanzania. Let there be light, let there be light. Hakuna uumbaji unaendelea kama nuru haijatokea. Let there be light. Acha ikawe nuru, acha ikawe nuru, acha ikawe nuru, acha ikawe nuru, na watu waweze kupambanua kwa mamlaka ya jina la Yesu. La karosa japariata rekabababa ekataradada. Hatunatangaza kama mapambazuko. Anasema haya ya ya ya, haijapokuwa mtu atalia ndani ya usiku, but joy comes in the morning. Hatunatangaza asubuhi yako Tanzania imefika kwa jina la Yesu. Asubuhi yako Tanzania imefika kwa jina la Yesu. Asubuhi ambayo watu wako watafurahi na kushangilia wakisema, njooni mumuone Bwana ametenda mambo makuu Tanzania. Wakati ambao watu wataimba kwa uzalendo kutoka ndani ya mioyo yao ya kwamba Mungu ibariki Tanzania. Wakati ambao yabadabadabadaba rakababababa haki itatawala na kulinua taifa hili. Hayo majira yamefika. Anasema go yatata rakapa eshana ekoriata rakapa eshadabaraba. Joy comes in the morning. Furaha ipo kwenye asubuhi, furaha ipo kwenye asubuhi, furaha ipo kwenye asubuhi. Hatulipanda kwa machozi. Haya ni majira ya kuvuna kwa kelele za shangwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hatunatangaza kwa neno la Bwana ya kwamba nuru ya Kristo imeizukia Tanzania. Nuru ya Kristo, uamsho kwenye kila kanisa, uamsho kwenye kila dhehebu, uamsho kwa kila mhubiri, uamsho kwa kila mshirika. Nuru imezuka kwenye uchumi wako, nuru imezuka kwenye biashara yako, Nuru imezuka kwenye huduma yako. Nuru imezuka, nuru imezuka. Anasema kwenye Mathayo 5 ule mstari wa 16, watu wanajilia nuru. Isaya 60 mstari wa 3 anasema na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme wataijilia mwanga kuzuka kwako. Naamrisha watu waijilie nuru yako, watu waijilie nuru ya Tanzania. Tanzania utakuwa mahali pa amani ambapo watu wanakukimbilia. Tanzania wafalme wanakujia kuja kujifunza kutoka kwako. Bwana yabadadigadaba heshanamata, kama ilivyokuwa Gosheni ndivyo ikawe Tanzania. Let there be light.
Zaburi 84 mstari wa 11. Zaburi 84 mstari wa 11. Let there be light. Let there be light. Kila giza linalofanya mtu na mtu asionane, achia kwa jina la Yesu. Anasema kwa kuwa Bwana Mungu ni jua, Bwana ni jua. Hebu sema, Bwana Yesu, tokea kama jua ndani ya Tanzania, tokea kama jua ndani ya Tanzania katika jina la Yesu. Sema tena, Bwana, tokea kama jua ndani ya Tanzania. Kuanzia mwezi huu onekana kama jua. Kuanzia mwezi huu onekana kama jua katika jina la Yesu. Imekuwa katika jina la Yesu. Nataka nikutangazie, hakuna giza la kukuzuia tena kwa jina la Yesu. There is no darkness that will stop you in the name of Jesus. Wewe hauzuiliki. Nuru popote inapokuwepo, nuru haizuiliki. Nuru haizuiliki. Nuru haizuiliki. Nuru haizuiliki. Wewe unaanza kung'aa na kuangaza kuanzia sasa. Moja ya kazi ya nuru ni kushine, kuleta mng'ao. Utaanza kung'aa. Nasema unang'aa kuanzia sasa. Nasema tena unang'aa kuanzia sasa. Nasema tena unang'aa kuanzia sasa. Nasema tena unang'aa kuanzia sasa. Haya yote ambayo kanisa limeyapitia ni kile ambacho dhahabu huwa inapitia. Ayubu anasema nijapopitia haya ni kama dhahabu imepitishwa kwenye moto ili ifanyeje? Ing'ae. Anasema nitang'ara kama dhahabu. You must shine from today in the name of Jesus. Nenda ukang'ae kuanzia leo katika jina la Yesu. Nasema tena nenda ukang'ae kuanzia leo katika jina la Yesu. Nasema tena nenda ukang'ae kuanzia leo katika jina la Yesu. Nasema tena nenda ukang'ae kuanzia leo kwa jina la Yesu. Na ndivyo ilivyo Tanzania. Tunang'aa kwenye eneo la utalii katika jina la Yesu. Tunang'aa tena kwenye eneo la siasa katika jina la Yesu. Tunang'aa tena kwenye eneo la uchumi katika jina la Yesu. Tunang'aa tena kwenye eneo la uongozi katika jina la Yesu. Tanzania umeng'aa kwa jina la Yesu. Kwenye eneo la viwanda tumeng'aa. Kwenye eneo la maendeleo, ujenzi wa mabarabara tumeng'aa. Kwenye eneo la uvuvi na usafiri wa kwenye maji tumeng'aa. Kwenye eneo la usafiri wa anga tumeng'aa. Kwenye eneo, kila eneo kwa jina la Yesu. Kila mahali, kila ofisi itakuwa na nuru kwa jina la Yesu.